Uwanja wa Azam Complex Chamazi unaishuhudia kwa mbali Golden Dragon, basi ya Lunyasi. Basi hii ndio imelibeba jeshi la mwalimu Abdelhak Benchikha pamoja na nyota kadhaa wa Lunyasi. Furaha ya wekundu wa Msimbazi Simba ipo kwenye miliki ya usafiri huu. Furaha ya Lunyasi kwenye mchezo wa hivi leo baina yao na kikosi cha Mashujaa Football Club ipo kwenye usafiri huu. Hawa ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanawasili katika uwanja wao wa nyumbani kikanuni kuelekea kwenye mchezo wao wa hivi leo baina yao na kikosi cha Mashujaa Football Club. Mchezo unataraji kuanza majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba namna ambavyo kimewasili katika uwanja wa Azam Complex tayari kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa jioni ya leo, kama ambavyo unashuhudia kwa mbali ukiwa unaona kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba kikiwa tayari kimekwisha kuwasili katika dimba la Azam Complex Chamazi kwenye milki ya Sheikh Saidi Salim Bakhresa. Hapa ndipo ambapo shughuli nzima ya burudani ya mchezo wa mpira wa miguu imehamia huku nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Tulizoea katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini burudani sasa imehamia huku, na kama ambavyo unashuhudia sasa ni wakati ambao wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka, kama ambavyo umeshuhudia hivyo wachezaji hao ambao tayari wamekwisha kushuka rasmi tayari kwa maandalizi ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha Mashujaa, mchezo ambao unachezwa hivi leo. Kumbuka mara mwisho katika dimba la Lake Tanganyika pale mkoani Kigoma, timu hizo zilitoka kwa maana ya Lunyasi kushinda goli 1-0. Leo itakuwa kwenye mazingira ya namna gani? Saido Ntibazonkiza ukimshuhudia kwa mbali hivi Godfather wa Bujumbura ambaye yeye ndiye top scorer wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka wakati huu, amewanyanyua mabegani katika nyakati tofauti tofauti na Lunyasi. Usahau kwamba katika mchezo uliopita kwenye ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Dodoma, dhidi ya Singida Fountain Gate FC alifunga magoli 2. Sasa je, leo itakuwaje mbele ya vijana kutokea kule mkoani Kigoma maarufu kama Sokwe kutokea mbuga ya Gombe na Mahale pale mkoani Kigoma? Ni jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu. Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, kikosi ambacho kinakwenda katika mchezo wa hivi leo kiwa na ufahamu wa kwamba tayari kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wanamjua mpinzani wao ni yule waliyemzoea National Ahly kutokea pale nchini Egypt ama nchini Misri. Maandalizi ya leo na mechi zijazo bila shaka atakuwa anafanya pia wajue kwamba wana mchezo mwishoni mwa mwezi huu dhidi ya National Ahly kutokea kule Cairo nchini Misri.